Ni rasmi sasa, Simba wameondoka nchini kuelekea Nigeria, ambako kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo wanaenda kufanya mapumziko ama watafikia Ethiopia. Mara baada ya Ethiopia asubuhi yake, yaani kesho asubuhi, wataondoka kuelekea Abuja, Nigeria. Simba wameondoka na idadi ya wachezaji 24 ambayo imewataja kwenye listi yake. Nitakukumbusha tena kidogo, ambao tayari wameondoka na ndege kwenye uwanja wa Kilimanjaro Airport, yani KIA, ambako ametokea mkoani Arusha alipokuwa ameweka kambi mara baada ya kumalizana na Coastal Union kwa kufunga mabao 7-0. Simba wanaenda Nigeria kwenda kucheza na Plateau United pale Nigeria, ambako ndo mchezo wao wa awali kabisa wa klabu bingwa barani Afrika, na baada ya hapo watarejeana ama watafanya ama utakuwa kuna mchezo wa marejeano pale Disemba 4 hapa kunako uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na tutasubiri kuweza kuona matokeo aina gani ambayo Simba ataibuka kuweza kuyapata. Na kwa wachezaji ambao Simba wameondoka nao, hivyo ndivyo vikosi vya kwanza, ambacho ndio kikosi cha kwanza kipaumbele, na waliobaki sidhani kama kuna madhara sana kwenye wale waliobaki, takriban kama wanne, na mmoja akiwa ni hatopatikana kabisa kwa maana ya Gerson Fraga Vieira Brazil ambaye yuko kwao, na kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ni kwamba hatoweza kurejea Simba kwa msimu huu, na hivyo anatafuta mbadala wake katika eneo hilo la kiungo. Sasa Simba rasmi ni safari hiyo kuelekea Nigeria, ambako kuanzia kesho sasa tutakuwa tunazungumza vinginevyo, sio kusafiri tena, tutakuwa tunazungumza kuhusu uwepo wao pale Nigeria na mazoezi yatakayokuwa yanaendelea. Nitajaribu kumtafuta Abbas ambaye ni mratibu wa Simba kuweza kueleza kidogo hali ilivyo Nigeria, na inaelezwa kuna baridi ambayo kocha alisema wapate experience kidogo waweze kuifeel baridi ya Arusha. Mara baada ya hapo waende Nigeria kwenda kuangalia jinsi na namna ya kuweza kupata matokeo kimbinu, kimchezo na vinginevyo. No doubt kwamba Simba iko kwenye kiwango bora, na je, itakuwa kwenye kiwango bora zaidi ya Plateau United? Ni yetu macho na masikio, ambako mchezo huo unatarajiwa kupigwa tarehe 27, ambako mara baada ya kupigwa nadhani Simba atarejea nyumbani kesho yake, nadhani tarehe 28, kuja kujiandaa sasa na mchezo huo utakaofuata wa Disemba 4, ambao ni mapema sana, na baada ya hapo hawana ratiba itakayokuwa inawakabili ngumu, kwa hiyo itabidi wafanye maandalizi mazuri ya kuweza kwenda nayo. Nadhani Simba watumie mbinu gani kuweza kupata matokeo mbele ya Plateau United pale Nigeria, ambako wako nyumbani wenyewe, lakini sio wazoefu sana kwenye michuano hii. Nimejaribu pia kila siku kujuza baadhi ya mambo. Plateau ndo mara yao ya pili hii kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Simba wameshiriki mara nyingi na kuvunja rekodi kabisa. Simba wameshiriki mara ya tatu mfululizo, hii wanaoenda kushiriki sasa hivi ni mara yao ya tatu mfululizo. Kwa hiyo utaona Simba wana experience ya kukutana na vigogo hawa wakubwa akiwemo Al Ahly, Zamalek, AS Vita na timu nyingine tofauti tofauti, ikiwa ni tofauti na Plateau ambao wenyewe wametoka katika hatua za awali kabisa ya michuano hiyo, mara yao ya kwanza kushiriki. Kwa hiyo utaona ni kipi ambacho Simba wanacho, experience walionayo itawasaidia kiasi gani kwenye michuano hii. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwetu kama Watanzania tunatamani kuweza kushuhudia uwakilishi wao uwe wa faida zaidi na ambao utatutoa kimasomaso wa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa kila laheri katika safari yenu hiyo ambayo tunaamini mnafikia ama mnaelekea pale Addis Ababa, nazungumzia Ethiopia. Mara baada ya hapo mtanyanyuka hapo asubuhi na ndege nyingine ya kumalizia safari yenu mpaka pale Abuja, Nigeria, ambako mtaenda kucheza pambano hilo. Kila laheri wapambanaji, kila laheri wanaume, kila laheri wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Listi ya wachezaji ambao Simba imesafiri nao ni taja moja kwa moja bila kwenda kwenye categories ama maana ya madefender: Aishi Salum Manula, Ali Salim, Beno David Kakolanya, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Erasto Dodi Nyoni, Ibrahim Ame, Joash Onyango, Pascal Serge Wawa, Kennedy Juma Wilson, lakini Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Nyambura Kahata, Clatous Chama, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Miraji Athumani, Bernard Morrison, Luis Miquissone pamoja na Ibrahima G Migomba. Wachezaji wanaokosekana utakuwa unawafahamu, ni Chris Mugalu, Charles Ilanfya, Gerson Fraga Vieira pamoja na Kameta Duchu. Ukijumlisha unapata idadi ya wachezaji 28 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ama kuna ambaye mimi nimemsahau, unaweza ukanieleza pia, lakini sidhani kama kuna ambaye nitakuwa nimemsahau. Kwa hiyo ninayo kumbukumbu nzuri sana Kuhusu namna na jinsi ambavyo mambo yanakwenda na mengine mbalimbali. Lakini Nigeria pia wamewakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba kule Nigeria kwa kuandikia safe flight Simba to Nigeria, ikionekana ni fair game, moja kati ya mchezo pia unaosubiriwa kwa hamu kubwa, kwa maana ya kuona Simba wanakwenda kufanya kitu gani, Simba watakwenda kuwakilisha kwa namna gani pale Nigeria. Lakini kikubwa ama expectation kubwa ya Watanzania ni kuona Simba wakifanya vizuri, licha ya kwamba hawakosekani wale wachache ambao kwa kiasi kikubwa wanaweza kwenda kinyume kidogo. Kikosi cha wachezaji 24 cha Simba tayari kimesafiri kutoka nchini na kuelekea Nigeria kwa ajili ya michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambako kitapita uwanja wa ndege wa kimataifa kisha Ethiopia pale na kufikia Nigeria Jumatano, yani kesho ndo watakapofika Nigeria, maana yake watafikia pale Ethiopia na itakuwa usiku kwa mujibu wa ratiba, maana yake kwa muda walioondoka ndivyo ambavyo itakuwa. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani tuwatakie kila laheri katika safari yao hiyo, lakini pia tuweze kuwaombea wafike salama, kisha wakwende kupata matokeo ambayo ni taraji kwa Watanzania wengi ambao ni wapenda soka na ambao kwa kiasi kikubwa unafahamu ushindi wa Simba huo ndo ushindi wa taifa, kwa maana ya uwakilishi wao ni uwakilishi wa nchi. Wanapokwenda wanakwenda kama Simba Tanzania ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mafanikio yao ni mafanikio yenu. Manara anasema lengo la Simba msimu huu ni kufikia nusu finali. Haji kuelekea mechi dhidi ya Plateau ya Nigeria, huku pia akirusha madongo watani wao jadi kuhusu aina ya soka wanalosakata, lakini pia akieleza kwamba faida ya Simba na Namungo kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ni kwamba tunaongeza fursa ya nchi mwakani kurejeshwa timu nne. Ofisa habari wa Simba Haji Manara akizungumza umuhimu wa ushindi wa Simba katika mchezo wa raundi ya awali wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United ya Nigeria utakaochezwa Ijumaa Novemba 27, ambao ni mchezo tutakaoshuhudia kwa pamoja kuweza kuona jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo pia yatakwenda kwa kiasi kikubwa. Katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani, nimeona ni vyema kukujuza mapema kabisa kuhusiana na taarifa hii kwamba Simba tayari wameshakwisha kupaa kwa ndege na watafikia pale Ethiopia, Addis Ababa, ambako wataweka mapumziko ama watapata mapumziko pale, kisha asubuhi yake moja kwa moja atachumpa kuelekea pale Nigeria kwenda katika maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo wao huo. Unaweza ukanieleza kwenye maoni hapo, unadhani Simba watakuwa na matokeo ya aina gani ugenini? Unadhani kwa kikosi ambacho kimekwenda, ambacho ni asilimia kubwa ya kikosi chote cha Simba, kasoro wachezaji wanne hao nilioweza kukutajia wote wamekwenda, akiwemo kurejea kwa Meddie Kagere pamoja na Luis Jose Miquissone ambao walikosekana kunako mchezo dhidi ya Coastal Union. Niandikie maoni yako hapo, niko tayari kuyasoma. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter yangu kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Dream Online TV.